Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, lenye haki kwanza kusemwa ni kumpongeza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa namna alivyoweza kuthamini msiba mkubwa kama huu, kisha akatuachisha kazi watu wote, akasema anaubeba yeye msiba huu kuanzia mwanzo wake mpaka mwisho wake. Haya ni mambo makubwa sana Mheshimiwa Rais ametuonesha, na sio kutuonesha tu, ametufundisha vile vile. Amefanya jambo kubwa sana. Mimi binafsi nimefarijika sana kuona Mheshimiwa Rais ameweza kuwathamini watu wa dini kwa kiasi hiki na kuwathamini watu wa Morogoro kwa kiasi kikubwa hiki na kuwathamini viongozi wake walioko katika mkoa huu, mkuu wa mkoa Mheshimiwa Adam Malima, mkuu wa wilaya na viongozi wengine wote ambao wameshirikiana na wananchi na Waislamu wote kwa ujumla, kina baba na kina mama, kuhakikisha kwamba wanausimamia msiba huu kwa nguvu zote. Ulipotokea msiba huu jana usiku na nikaletewa taarifa, kichwa kiliniuma kwa muda mrefu mno, kwamba tunafanyaje juu ya msiba huu, tunajipangaje katika dakika chache zilizobakia katika msiba huu. Lakini Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa baadaye asubuhi akanieleza namna ya Mheshimiwa Rais alivyoweza kuubeba msiba huu. Na nilipokuwa nimefika, mkuu wa wilaya alinipokea na wenzake pamoja na mwenyekiti, wakanieleza vile vile juu ya namna Mheshimiwa Rais alivyobeba msiba huu. Kwa kweli ni jambo la fahari. Sijui nataka tufanyiwe nini, kwa sababu mtu anatulizwa pale inapokuwa ameshikwa na jambo zito limemkuta. Sisi tumekutwa na jambo zito, hatuwezi hata kusema, hatuwezi hata kufanya jambo lolote. Tunatakiwa watu watufariji, lakini katika jumla ya watu wote waliotufariji amekuwa kichwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mwenyezi Mungu mama yetu amhifadhi, amlinde, amzungushie ukuta wa kinga na ampe baraka katika uongozi wake. Mimi na hakika wananchi wote, Waislamu, wasiokuwa Waislamu, watu wa madhahibi mbalimbali, itakuwa imetuingia sana katika nyoyo zetu hii fahari ambayo ameifanya mama yetu Samia Suluhu. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mimi salamu zangu zitafika kivyangu vyangu, lakini na wewe utafikisha salamu kwamba kwa niaba ya Baraza Kuu la Waislamu Tanzania na kwa niaba ya Waislamu na kwa niaba ya wafiwa tumepokea salamu za mama na tunamshukuru sana na tunampongeza sana na tunamwombea sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwamba yeye ni kadhi, na kadhi kwa mujibu wa taratibu na katiba ya Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania, anayepanga makadhi nchini ni mufti peke yake, wala sio baraza la ulama, ni mufti. Na mimi niliona kwamba nimepata kijana ambaye atatusaidia, nimepata kijana ambaye atatusaidia katika mkoa wetu wa Morogoro, na mambo yote yanayofanyika katika ofisi za makadhi huwa naletewa kwamba kuna tatizo hili, kuna tatizo hili. Hata chief kadhi ikiwa kuna jambo limekuwa na matata, huwa naletea, nakaa kushauriana au najaribu kumshauriza kwamba hapa natakiwa tufanye hivi kwa ajili ya kudadavua tatizo hili. Bolingo au Sheikh Musa Harun mpaka jana yanamkuta mauti, sijawahi kuona malalamiko yaliyotoka Morogoro yanayotoka ofisi ya kadhi au yaliyopitia katika ofisi ya kadhi alafu akafanyiwa kazi kisha pakalalamikwa, ukaja malalamiko yale kwangu mimi. Lakini mimi na mafaili mengi Pia makadhi mbalimbali walioko nchini wanaolalamikiwa, lakini kijana wetu Sheikh Musa, Mwenyezi Mungu amrehemu na amghufirie, sijapata kuona kitu cha namna hiyo. Hii ni alama ya kwamba alikuwa anaendesha kazi yake vizuri.
Mtendaji kama huyu. Ndio maana nikasema nisiseme, nimwachie mufti, muda umekwenda. Ofisi ya kadhi ina mengi ya kusema kuhusu mtu wa namna hii ambaye anatuliza jamii, na ndiyo lengo la sheria ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameiteremsha kwa ummati Muhammad
Sallallahu alayhi wasallam.
waishi.